Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad bin Abdillah wa alihi al-ghurri al-mayamin wa ashabihi alladhina badhalu nufusahum lillah yabtaguna fadlan min Allah, amma ba'd. Tufurahi, twashukuru kukutana katika kikao cha darsa kama hichi, na muda mrefu Masjid Idrissa nilikuwa nimepotea kidogo, lakini kwa sababu ya dhurufu mbalimbali, na hata mmoja leo kaniona, bia shekhe, umesafiri? Naambia hapana, nipo. Lakini alhamdulillah tumepata fursa ya kukutana tuzungumze masala ambayo aghlabia sana hayazungumzwi. Tunaambiwa funga inabatilishwa kwa kula, kwa jimai, lakini suala la kuritadi, mtu akawa ametoka katika Uislamu, na ni jambo muhimu kulizungumzia kwa sababu yawezekana mtu anaishi akijua ni Muislamu, kumbe si Muislamu tena. Na ndio utaona ile hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ikieleza ufimana alhadithi kwamba mtu tafika akhiri zamani, mtu anaamka ni Muislamu, anashinda ni kafiri, si Muislamu. Analala ni Muislamu, anaamka ni kafiri. Sasa nimeona nichukue nukta hii ili tuzungumze kwa kina. Darsa yetu itahusika na jambo hilo. Nini maana ya kuritadi? Nini maana ya kuritadi? Na haitatumia muda mrefu, darasa yetu ni fupi sana. Nini maana ya kuritadi? Yaani kuritadi maana yake ni nini? Kwa hiyo tutaanza na eneo hilo ili kila mmoja achunge, angalie Uislamu wangu bado upo. Na ukisharitadi na funga imeisha hapo hapo. Funga inakuwa imeisha hapo hapo. Ujala ujanywa, lakini funga imefanya nini? Imekwisha. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ta'rifu riddati wa bayanul umuri almukaffirati almuqiyati fi ridda. Maana ya ridda, maana ya kuritadi na kubainisha mambo ambayo yanamuingiza, mambo ambayo ni ya ukafiri yanamuingiza mtu katika kuritadi. Anasema ariddatu hiya qat'u al-istimrari fi dini al-islami imma biqawlin au bifi'lin au i'tiqadi. Kuritadi ni kule kukata kuendelea katika dini ya Uislamu, yani umekata kuendelea kuwa katika dini ya Uislamu, imma biqaulin, ima kwa maneno, au bifi'lin, au kwa kitendo, au itikadin, au kwa kuitakidi. Kwa hiyo kumbe mtu anaweza akaritadi kwa maneno, kwa neno. Mtu anaweza akaritadi kwa kitendo, na mtu anaweza akaritadi kwa nini? Kwa kuitakidi, yani ukaitakidi kile kitu ambacho kitakufanya wewe uingie katika kuritadi. Anasema wala yushtaratu fiha jitimau thalathati ma, kuritadi hakutiwi sharti kwamba ni lazima matatu yote yakutane, kwamba labda wewe umesema neno, umefanya na kitendo na umeitakidi itikadi za kikafiri. Haitiwi sharti hivyo kwamba lazima matatu yote yakutane, la. Anasema falau fa'ala au qala qawlan kufriya duna i'tiqadin kafara wa utubira murtaddan. Lau mtu atasema Atafanya kitendo cha ukafiri au akasema neno la ukafiri duna itiqadi, pasina kuitakidi, amesema neno la ukafiri, ametenda kitendo cha ukafiri pasina kuitikadi, anasema kafara, huyu mtu atakuwa amekufuru, wa utubira murtaddan, na ataizingatiwa kwamba amesharitadi. Ukifanya kitendo cha ukafiri ukasema neno la ukafiri bila kuitakidi, hauitakidi lakini umesema na umefanya, basi unakufuru na unakuwa unazingatiwa kwamba ni mwenye kuritadi. Mithalu dhalika, mfano wa jambo hilo ni kwamba man sabba dina au rabba mathalan, mfano wa hilo ni kwamba mtu akaitukana dini au akamtukana Mola. Haujaitakidi lakini umetukana dini. Uislamu nini bana? Sawa eh? Mungu kitu gani? Qur'ani nini? Unakufuru hata kama hujaitikadi chochote. Mtu akisema maneno kama haya, mathalan, thumma qala lam aqsidu al-khuruj min al-islam wala qat'a al-istimrar fihi wa lam yanshari sadri lil-kufri lam yanfau hadha al-i'tidhar haqiqatan. Mfano mtu akasema maneno hayo kisha baadaye akasema mimi nilikuwa sikusudii kutoka katika Uislamu na nilikuwa sikusudii kukata kuendelea kuwa Muislamu na moyo wangu haukujikunjua kwa ajili ya ukafiri. Lam yanfau hadha al-i'tidharu haqiqatan, udhuru huu haumsaidii. Sio tunaenda vizuri ikhwani eh? Udhuru huu wa kusema sikukusudia nilikuwa si haumsaidii kitu chochote. Utaona hapo katika vitu vya msingi na vya muhimu sana ni mtu kuchunga nini? Kusema sikukusudia hakunufaishi chochote. Bal yu'tabaru kafiran murtaddan kharijan min al-milla wa yajibu alayhi an yauda ila al-islam binutqi bi shahadatayn biniyati tawbati wal bara'ati min al-kufri wash-shirk. Bali akifanya hivyo udhuru hautamsaidia hakika, bali atazingatiwa ni kafiri, ameritadi, ametoka katika mila ya Uislamu na ni wajibu kwake kurejea katika Uislamu kwa kutamka shahada mbili kwa nia ya toba na nia ya kujitenga mbali na ukafiri na shirki. Tuko pamoja ikhwani eh? Na yako maneno tutayaona watu hutamka sana. Yako maneno mengi. Wakati mwingine mama ameghadhibika, anampiga mwanae, anamwambia mja walana wewe, mjukuu wa Subhana. Haya maneno yanasikika eh? Mja walana wewe, mjukuu wa Subhana. Udhuru wa kusema nilikuwa na hasira haukunufaishi. Kwa sababu gani? Tumeamuriwa sisi kumtii Mwenyezi Mungu katika furaha na hasira. Yaani toa ya Mwenyezi Mungu kwa Muislamu iko katika furaha na iko katika nini? Katika hasira pia. Wayadhunnu kathiru minan nasi al-yawma anna al-muslima la yartaddu wala yu'tabaru kharijan an millati al-islam illa idha a'lana lin-nasi bi annahu taraka dina al-islam wa kafara billahi al-azim wa bi rasulil karim. Wayadhunnu kathiru minan nas, na wanadhani watu wengi katika watu leo, anna almuslima, kwamba muislam la yartaddu, haritadi, wala yu'tabaru kharijan an millati alislam, wala hazingatiwi kuwa ametoka katika mila ya Uislamu, illa idha a'lana linnasi, ila pindi anapowatangazia watu, bi annahu, kwamba yeye taraka dina alislam, ameacha dini ya Uislamu, wa kafara billahi alazim, na akamkufuru Mola mtukufu, wa birasulil karim, na mtume wake mtukufu. Watu wengi hudhani kwamba ili mtu ametoka kwenye Uislamu ni mpaka atangazie watu, jamani, mimi nimetoka katika Uislamu na nimemkufuru Mungu na nimemkufuru Mwenyezi Mungu na nimempinga mtume. Wengi wanadhani hivyo kwamba mtu hawezi kutoka kwenye Uislamu ni mpaka atangazie watu. Masala si hivyo. Wal haqiqatu anna al-amra laysa kadhalika, hakika jambo si hivyo. Bal hadha al-amru ahadul umuri al-mukhrijat min al-islam, bali hili ni moja katika mambo ambayo yanaweza kumtoa mtu katika Uislamu. Wala yushtaratu fi'lu hadha al-amr, haisharitishi utendaji wa kitendo hichi hata yutabara murtaddan, mpaka azingatiwe ni mwenye kurtad. Bal kad yatalaffadhu insanu, bali binadamu anaweza kutamka, almuslim, binadamu Muislamu akatamka, kama qaddamna, kama tulivyotangulia kusema, bikalimatin, akatamka neno, ai ibara, akatamka sentensi fulani tu, au yafalu fi'lan, au akafanya kitendo, yutabaru bihi kafiran, kinachofanya azingatiwe ni kafiri, wa murtaddan, na azingatiwe kwamba ni mwenye kurtadi. Wasayamuru tafsilu hadhihi al-umuri insha Allah taala baada qalil, na tutabainisha mambo haya baada ya muda mchache. Kwa unaweza ukakufuru ni kwa neno, bikalimatin, kwa neno, ai al-ibara au sentence, katoa sentence tayari ikawa imeshapokonya ule Uislamu wako, na ukabaki wewe ukijua ni Muislamu hali ya kuwa si Muislamu. Qala al-allamatu as-sayyid Abdullah bin Hussein bin Tahir Ba'alawi, anasema al-alama as-sayyid Abdullah bin Hussein bin Tahir Ba'alawi rahimahullahu ta'ala, ambaye huyu amekufa mwaka 1272 Hijiria, fi Hadramuti, katika mji wa Hadramuti, fi kitabi, katika kitabu chake cha tauhidi kinaitwa Sulamu Tawfiq. Kienda katika Sulamu Tawfiq ameeleza masala haya kwa uwazi vizuri. Anasema yajibu ala kulli muslimi, ni wajibu kwa kila Muislamu mukallafi aliyobale, hifdhu islamihi, kuhifadhi Uislamu wake, wasaunuhu, na kuuchunga, amma yufsidu, kutokana na uharibu Uislamu, wayubtiluhu, na anaubatilisha, wayaqtauhu, na anaukata, wa huwa riddatu, nako ni kuritadi, wal iyadhu billahi ta'ala, twamuomba Mungu, twajilinda kwa Mwenyezi Mungu na kuritadi. Ni wajibu wa kila Muislamu aliyobaleghe kuhifadhi Uislamu wake na kuulinda kutokana na mambo ambayo yanaweza kuharibu na yakaubatilisha na yakaukata Uislamu, na mambo hayo kubwa ni kuritadi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulinde na kuritadi. Anasema wakad kathura fi hadha zaman tasahul fi al-kalam, imekithiri katika wakati huu tasahul fi al-kalam, wepesi katika maneno. Mtu anaweza akatamka maneno hovyo tu, hata annahu takhruju min ba'dihim alfaz, mpaka inafikia kwamba hutoka kwa baadhi ya watu matamko, tukhrijuhum anil islami, yanawatoa katika Uislamu, wala yarawna dhalika dhanban fadlan an kaunihi kufran, wala hawaoni kuwa ni dhambi maneno hayo, sikwambii kuyaona ni ukafiri. Hayo maneno hawayaoni ni dhambi, sikwambii kuyaona hayo maneno ni nini? Ni ukafiri. Sasa ikiwa mtu anaweza kutamka neno akawa halioni kama ni dhambi, je, atalionaje kuwa ni ukafiri? Tuko pamoja eh? Waqala al-Imam an-Nawawi fi ar-Rawdah, amesema al-Imam an-Nawawi katika kitabu chake Ar-Rawdah, anasema ariddatu, kuritadi, hiya afhashu anwa'i al-kufri wa aghlabuha hukman, kuritadi ni aina mbaya mno ya ukafiri na ndiyo yenye hukumu ngumu mno.
Kuritadi ni aina mbaya mno ya ukafiri na ndiyo yenye hukumu ngumu mno. Tuelewana uzuri ikhwani, eh? Al-awwal anasema wafiha babani, na katika kuritadi huko kuna milango miwili. Al-awwal, mlango wa kwanza, fi haqiqati ridda, katika uhakika wa kule kuritadi kwenyewe. Wa man tasihu minhu, na nani inaswihi kwake kwamba sasa kwa kitendo hichi huyu amesharitadi. Wa fihi tarfani, na uko kuritadi na namna ambayo ukimwangalia unasema kwa neno hili kisharitadi, kuna namna mbili. Al-awwal, namna ya kwanza, fi hakikati ridda, katika uhakika wa kuritadi. Wa man tasihu minhu, na yule ambaye inasihi kwake. Anasema al-awwal fi haqiqati, katika uhakika wake, wa hiya qatul islam, ni kule kukata Uislamu. Wa yuhsalu dhalika tarata biqawli alladhi huwa kufur, wakati mwingine hupatikana huko kuritadi kwa kauli ambayo kauli hiyo ni ukafiri. Watarata bilfi'li, wakati mwingine huko kuritadi hupatikana kwa nini? Kwa kitendo. Wal af'alu almujibatu lilkufri, na vitendo vyenye kuwajibisha ukafiri. Hiya allati tasduru ani ta'ammudi wa istihza, ni vile ambavyo tasduru hupatikana ani ta'ammudi, kutokana na kufanya makusudi, kusudia, wal istihza, na kufanya mzaha, bidini sarih, kwa dini wazi wazi, kafanya mzaha na dini wazi wazi. Vipi umefanya mzaha na dini? Vipi umefanya umekufuru saraha? Kasujudi liswanami, kama vile kusujudia sanamu. Umeenda umechanganyika na wenzako wasiokuwa ya dini yako na nini, wanangoja niwaridhishe tu na sanamu lao, madamu wao walisujudia na mimi nifanye nini? Tuko pamoja? Kama vile kusujudia nini? Sanamu, au il-shams, au kusujudia jua. Wa ilqa'il mashafi fil qadhawarat, au kuchukua msahafu ukautupa kwenye taka. Na hayo wengi wanakuwa tunafanya, eh? Chukua karatasi ina maneno ya Mungu na majina ya Mungu, anachukua tu, anaweza kutupa mahali popote. Wengine hufungia mandazi, vitumbua. Ukifanya hivyo ujue unafanya nini? Unafanya kitendo cha ukafiri na unatoka katika Uislamu. Wasihi, na vitendo vya uchawi. Kafanya mambo ya kichawi wewe. Lakini amesema as-sihru alladhi fihi ibadatu shamsi wa nahwiha, uchawi ambao ndani mwake kuna kuabudu jua na mfano wake, jua, mizimu, nini haya. Watuhsalu ridda bilqawli alladhi huwa kufru sawa'un sadara an i'tiqadi au inadi au istihza. Na hupatikana kuritadi kwa kauli alladhi huwa kufru, kauli ambayo ni ukafiri, sawa'un, sawa sawa hiyo kauli, sadara an i'tiqadi, ikatoka kwa itikadi, au inadi, au kwa inadi, au istiza, au kwa mzaha. Maadamu umetoa kauli ya ukafiri, istiza, inad, wewe umefanya nini? Umekufuru. Haya, nadhani tumeelewa hapo kwamba kukufuru unaweza kufuru kwa maneno, kwa vitendo na kwa kuitakidi. Tunakuja katika dhikrul umur almurattabat ala man waqa fi ridda. Tunataja vitu ambavyo vimepangwa, vimejipanga kwa mtu ambaye naudhu billahi min dhalika ameingia katika kuritaji.
Yani ukiritadi kuna mambo haya. Mungu atulinde na kuritadi. Yambaghi an ta'lama yarhamuka Allah, inapasa ujue ya kuhurumia Mola Subhanahu wa Ta'ala, annahu man waqa'at minhu ridda, kwamba yule ambaye imetuka kwake kuritadi, waliyadhu billahi ta'ala, twajilinda kwa Mola na kuritadi, yataratabu alayhi umur, inapangika kwake mambo haya. Al-amru al-awwal, jambo la kwanza, huyo aloritadi yakhruju min dairati al-islami wa yusamma murtaddan au kafiran wala tajri alayhi ahkamu al-muslimina mithlu as-salati alayhi in mata fa innaha tahrum. La kwanza, mtu akiritadi anatoka katika zile kingo za Uislamu, manake anakuwa si Muislamu. Wa yusamma murtaddan, anaitwa mwenye kuritadi, au kafira, au anaitwa kafiri. Wala tajira alaihi ahkamu alislam, wala hazipiti kwake hukumu za Kiislamu, kama vile kumswalia akifa. Akifa mtu aloritadi haswaliwi, ni haramu kumsalia mtu alifanya nini, hata kama alikuwa ni ndugu yako. Kuna wengine sasa alikuwa mjomba wangu, hata kama alitadi ngoja nimswalie tu. Ni haramu kufanya nini? Kumswalia. Wakadha dafnuhu fi maqabir almuslimin, pia ni haramu kumzika katika makaburi ya nini? Ya Waislamu. Wanahu dhalika, na mengine. Kwa hiyo haswaliwi mtu alioritadi, hazikwi pia katika makaburi ya Waislamu, ni haramu kumswalia. Wayajibu istitabatuhu min alkufri, na ni wajibu kumtaka atubie kutokana na ukafiri, wa munadharatuhu, na kufanya naye debate, in kanat ladaihi au indahu shubha, ikiwa kwake kuna shubha, yani kule kuritadi kwake kunaweza kusababisha pengine watu na watu wengine chungu mzima wakamfuata, huyu lazima tufanye naye nini? Debate. Tuko pamoja eh? Wa huwa mutalibun hala riddati, na jambo hili linatakiwa wakati ule wa kuritadi kwake, wa kabla mauti, na kabla ya kufa kwake, biadai salati wasiyami ramadhana, na funga ya Ramadhani kabla hajafa atalipa swala zilizompita, tafunga na mwezi wa Ramadhani. Wala tuqbalu minhu hadhihi alibada illa an yauda ila alislam, hizi ibada swala, funga hazitapokelewa kwake ni mpaka arejee katika Uislamu. Manake wewe unapokuwa, a'udhu billahi min dhalik, mtu anapokuwa ameritadi, swala haipokelewi, funga kwake haipokelewi, ni mpaka arejee kwenye nini? Kwenye Uislamu. Na bado hii atalazimika kulipa funga ile na kulipa swala zilizompita. Anasema wa mata fatatihu salawatu hala riddatihi, na pindi itakapompita swala, zitakapompita swala ule muda wa kuritadi kwake, fa innahu yajibu alayhi qada'u, ina hakika inapasa kwake kulipa. Wakadhalika qada'u ma fatahu min as-siyam, na vile vile kulipa kilichompita katika funga, au ma waqa minhu hala riddatihi, au kilichotuka wakati wa kuritadi kwake. Waqisa ala hadha, pima vipimo vingine kwa namna hii kwa hukumu nyingine za Uislamu, kwamba mtu akiritadi zile ibada za wajibu zote zinasimama na ni wajibu kwake afanye nini? Azilipe atakaporejea katika Uislamu. Kwa hiyo pima na kwa kipimo hicho pimia na ibada nyinginezo. Lakini mtu anaweza kujiuliza, kuna maneno ambayo huwa yanatuka kwenye mioyo lakini hujalitamka. Sawa? Anasema waqad waqa fi hadithi Muadh anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallama Lamma arsalahu ila al-Yaman qala lahu, Mtume alimwambia Muadh alipomtuma Yemen, alimwambia vipi? Ayuma rajulin irtadda, mtu yoyote alioritadi anil Islam, akatoka kwenye Uislamu, fad'uhu, mlinganie arudi kwenye Uislamu. Fa in ada, akirudi kwenye Uislamu sawa, wa illa fadribu unqa, asiporudi kwenye Uislamu mkate shingo yake. Wa ayuma mra'atin irtaddatin, wa ayuma mra'atin irtaddatin, na mwanamke yoyote alioritadi anil islami, kuna Uislamu, fad'uha, mlinganie. Fa in adat, akirejea kwenye Uislamu sawa, wa illa fadribu unqaha, asiporejea kwenye Uislamu kata shingo lake. Wa sanadu hasan, hadithi sanadi yake ni hasan. Haya, kwa maisha tunaoishi sisi bado tuna mashingo yetu na mazingira tunaoishi, wallahu a'lam. Mtu wakati mwingine husema maneno bila kuangalia, hufanya vitendo bila kutazama, hufanya chochote anachojisikia. Je, ni haki ya vichwa vyetu kubaki kwenye shingo zetu au ni haki viondoke? Kila mmoja atakuwa anajitazama mwenyewe. Al-amru thani, jambo la pili la baada ya mtu kuritadi linaloambatana kwake ni hasanatul murtaddi tadhhabu jami'uha wa tulgha fala tabqa lahu hasanatun wahidatu. Mema yote ya mtu alioritadi yanaondoka yote. Swala yako uloswali inaondoka, hata kama miaka mingapi inaondoka, funga zako zinaondoka, sadaka zako zinaondoka, vinaondoka vyote, vinafungwa, kunakuwa hakuna kitu, halibaki jema hata moja. Anasema falau abada Allah ta'ala mi'at sana, lau atakuwa amemwabudu Mwenyezi Mungu miaka 100, yaqumu al-layl, anasimama usiku, wa yasumu nahar, anafunga mchana, wa yujahidu fi sabilillahi ta'ala laylan wa nahara, na anapigana jihadi mchana na usiku. Thumma waqa'at minhu riddatu, kisha kule kuritadi kukatuka kwake, naudhu billahi min dhalika, kasabillahi ta'ala, kama vile kumtukana Mungu. Mtu akasema Mungu bwana, Mungu nini bwana, au katoa jambo kubwa la kumtukana Mola, au sabil anbiya, au kutukana manabii, au dini, au kutukana dini, au alquran, au kutukana Quran, au ayu riddatin ukhra kanat, au kuritadi kwa sampuli yoyote. Fa innahu yakfur, mtu huyo anakufuru. Watadhhabu jami'u hasanatuhu, mema yake yote huondoka. Fala tabqa lahu hasanatun wahidat, halibaki jema hata moja. Liqaulihi ta'ala, kwa maneno ya Mola, waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Amali zote ulizofanya zinakuwa ni habaa manthura, halibaki jema hata moja. Lakini je, kama jema halibaki hata moja, je, na madhambi yanaondoka yote? La, madhambi yanabaki pale pale. Si unaelewana vizuri eh? Madhambi yatabaki pale pale, mema yote yatafanya nini? Yataondoka. Wa idha aada lilislami wa tabarra'a min al-kufri, akirudi kwenye Uislamu, akirudi kwa ajili ya Uislamu na akajitenga mbali na ukafiri, wadhalika bi an yatashahada biniyati dukhuli fil Islam, na kurudi kwake ni kwamba atoe shahada kwa nia kuingia katika Uislamu. Lam ta'ud lahu hasanatu, mema yake yote yale hayarudi. Sema nikisilimu nikirudi kwenye Uislamu mema yangu yatarudi, hayarudi. Tunaelewa vizuri eh?
Hili somo ni katika masomo muhimu sana kwa Muislamu kujua kwamba ukiritadi, hata ukirudi kwenye Uislamu, yale mema yako yote hayafanyi nini? Hayarudi. Mema ambayo dhahabat, yaliondoka. Wa inma yasta'anifu a'malan bihasanatin jadida, isipokuwa atakachofanya ni kufuatisha zile amali kwa mema mengine mapya. Swala yako ya miaka 10 imeondoka, ya miaka 20 imeondoka, hija imeondoka, funga yako, swadaka ulijenga, si nini nini, vyote vimefanya nini? Vimeondoka na havirudi tena kwa kule kutoa shahada kwako. Sawa, ila utaleta baada ya kurudi kwenye Uislamu utaleta mema mengine mapya. Lakini wa idha kana sadiqan fi taubatihi, akiwa ni mkweli katika toba yake, nadiman munkasira lillahi ta'ala, hali ni mwenye kujuta, mwenye kujivunja vunja ule ukiburi wake mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, harisan ala talabil ilmi, akawa ni mwenye pupa katika utafutaji wa ilmu, amilan, hali akawa ni mwenye kutenda amali, fa inna Allah ta'ala, hakika Mola mtukufu, yubaddilu sayiatihi almutabaqiyati ila hasanati, Mwenyezi Mungu atabadilisha yale mema yake kwenda kwenye nini, yalobaki kwenda kwenye nini, yale maovu yake yalobaki kwenda kwenye mema, kama atakuwa ametubia kwa nia ya toba nzuri na amerejea kwa Mola wake na akawa na amali na juhudi, basi Mungu yale maovu yake yaliyobaki atafanya nini? Atabadilisha kuja kuyatia katika mema, baada ya kuwa amefuta yale mema yake yaliokuwa yameondoka. Liqaulihi ta'ala, kwa maneno ya Mola mtukufu, illa man taba wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanati wa kana Allahu ghafuran rahima. Ila yule aliyotubia na akaamini na akafanya matendo yaliyokuwa mema, basi hao Mwenyezi Mungu atabadilisha maovu yao kuwa mema, na Mwenyezi Mungu ni msamehevu mwenye huruma. Tumeelewa vizuri eh? Kwa hiyo ukiritadi, adhana Allah, kwa maneno, vitendo, mema yote yanaondoka, maovu yanabaki. Ukitubia mema hayarudi, ila kama utatubia tauba iliyokuwa sawa sawa na ukafanya matendo mazuri, ukamwamini Mwenyezi Mungu, ukawa na juhudi, Mwenyezi Mungu atabadilisha yale maovu yako yaliyobaki kuwa ni nini? Kuwa ni mema, kwa aya tuliyoisoma hapo, na Mwenyezi Mungu ni msamehevu mwenye huruma. Tuko pamoja eh? Al-amru thalith, jambo la tatu. Kisharitaji jambo la tatu, Mungu atulinde na kuritaji. Binisbati al-iqdi an-nikahi al-murtadi fa innahu yanfasu qabla ad-dukhuli ijma'. Mtu akiritadi kwa upande wa jambo la ndoa, ikiwa hiyo ndoa ndio imefungwa saa hiyo, bado hajamuingilia mkewe, ni ndoa imefungwa, hiyo ndoa inaharibika hapo hapo kwa ijmaa ya wanawachuoni. Yani mathalan unaozeshwa, umemaliza kuozeshwa na nini, kaambia basi hizi ni sheria za Mungu na sheria za mtume wake. Ah, Mungu nini, mtume kitu gani bwana? Tayari umeritadi na ndoa hapo hapo imekufilia mbali kwa ijmaa ya wanawachuoni. Kwa hiyo ikiwa mtu ameritadi baada ya kufunga ndoa hajamuingilia mkewe, kwa ijmaa ya wanawachuoni hiyo ndoa imefanya nini? Imevunjika hapo hapo.
Wa amma baada dukhuli fa inda sadati alhanafiyya yanfasikhu fawran aidan. Ama ikiwa baada ya kumuingilia kuna ikhtilafu upande wa mahanafia, mabwana wa kihanafi wanasema haraka hiyo ndoa inafanya nini? Inaharibika. Wayajibu tafriq, na inapasa kuwatenga bainahuma, baina huyo mwanamke na huyo mwanaume. Lakin la yu'tabar talaqa, lakini huko kuharibika kwa hiyo ndoa hakuzingatiwi kuwa ni talaka. Maelezo marefu yanataka eh? Na hawa kama huyo aloritadi atarejea kwenye Uislamu, itahitajika kwao ndoa mpya na mahari mpya. Tuko pamoja eh? Wa inda sadati Shafi'iyya, na kwa mabwana wa Kishafi wa madhhabi Imam Shafi, yuhsalu tafriqu illa ba'da inqidha'i al-iddati, fa in lam yarji al-murtaddu minhuma ila al-islam wa madha zamanu al-iddati bana al-infisakh wa furriqa bainahuma. Mabwana wa Kishafi wao wanasema itapatikana kutengwa ila baada ya nini? Ya kumalizika muda wa eda. Ikiwa yule aloritadi atarejea katika Uislamu na ule muda wa eda ukawa umeisha, baada al-infisakh, kule kuharibika kwa ndoa kutakuwa kumebainika, wafurika bainahuma, na watatengwa huyu mume na huyu mke. Fa in aradu al-auda, wakitaka kurejea katika ndoa baada inqidha iddat, baada ya kumalizika eda, biruju'i al-murtad, kwa kurejea yule aluritaji, itahitajika ndoa mpya kwa wali na mashahidi wawili na waadilifu, na ile fashu pia haitakidiwi kuwa ni nini? Ni talaka. Ni masala marefu tuyawache, tuje tu kwenye mambo ya kuritadi. Lakini ujue ukiritadi mpaka ndoa imefanya nini? Imekufa. Kwa hiyo utaona ni lazima kuchunga ndimi wakati wa kuzizungumza. Sasa tunakuja kuangalia aqsamu riddati wa anwauha, vigawanyo vya kuritadi na namna zake. Ilamu, tambua, yarhamuka Allahu ta'ala, kurehemu Mola mtukufu, anna riddati, kwamba kuritadi tatanawau ila thalathati anwa'i, kunakuwa kwa namna tatu. Imma aqwal, kuna kuritadi kwa maneno, au afal, au kwa vitendo, au itiqadat, au kuritadi kwa kuitakidi. Wayadkhulu tahta kulli qismi min hadhihi al-aqsam ath-thalatha iddatu taqsimat, na inaingia katika kila kigawanyo katika vigawanyo hivi vitatu vigawanyo vingi. Tunaanza na riddatu al-i'tiqadiyya, kuritadi kwa kiitikadi. Unaritadi vipi kiitikadi? Anasema hunaka umuru i'tiqadiyya, hunaka umuru i'tiqadiyya qalbiyya mudadatu liaqidati al-islam haqiqatan. Kuna mambo ya kiitikadi ya moyo ambayo yanakwenda kinyume na itikadi ya Kiislamu hakika kabisa. Waqad ya'taqiduha al-insanu, hakika hutokea akayaitakidi haya binadamu. Wayaqidu qalbuhu, na moyo wake ukaitakidi alaiha, juu ya mambo hayo, mutaqidan sihatiha, itikadi ya Kule kuswihi kwake au itikadi ya kwamba hilo jambo ni la haki, fayakunu bidhalika kafiran, kwa jambo hilo mtu anakuwa ni kafiri, murtaddan, anakuwa ameritadi, kharijan an dairati lislam, anakuwa hali ametoka katika kingo za Uislamu. Hapa yanavuliwa yale mambo ambayo yamepitwa katika moyo, wasiwasi za moyo ambazo hujatamka. Kuna vitu hupita katika moyo ambavyo hujatamka, hivyo vinafanya nini? Vinatolewa. So sawa eh? Sababu huwa kuna mambo yanampita mtu katika moyo, wasiwasi fulani hivi, alafu wayadfauha al-insanu, ule binadamu anazitoa zile wasiwasi katika moyo, anasema a'udhu billahi minash shaitani, na hali ya kuwa zimempitia kikaraha, si kwa kutaka, ambayo imepokelewa katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambayo ameirawi Imam Muslim katika sahihi yake kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu anhu kwamba walikuja watu kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama wakamuuliza Mtume, inna najidu fi anfusina, sisi tunakuta katika nafsi zetu, ma yataadhamu ahaduna an yatakallama bihi, mambo ambayo mtu anayeona ni makubwa mno kuyatamka. Yaani kuna mambo yanaingia kwenye nafsi ambayo hata kuyatamka unaona ni makubwa mno kuyatamka. Kala Mtume akamwambia, wakati wajatumuhu, mmeyapata hayo mambo, yani yameingia kwenye nyoyo zenu hayo? Qalu nam, wakamwambia Mtume ndio. Kisha mkayatoa, manake ndio. Kala Mtume akasema, dhalika sarihul iman, hiyo ni imani ilo wazi. Yani ukiona kuna neno linaingia kwenye moyo wako ni la kikafiri, la kufuru, kisha unakaraika nalo na hulitoi, unasema a'udhu billah, unahakikisha unapambana nalo lile neno, hiyo ni dalili ya kwamba imani iko sawa, sababu haiendi kinyume kwamba mtu huwa kuna mambo yanampitia kwenye moyo lakini hayatamki, anamuomba Mwenyezi Mungu na kisha anamuomba Mungu amlinde na Ibilisi. Sawa sawa eh? Haya ni yepi hayo ya kiitikadi anaweza akamuingiza mtu katika ukafiri? Moja, anasema inna min amthilati al-i'tiqadat, hakika katika mifano ya kiitikadi, al-mukhrijati al-insani an millati al-islam, yanayomtoa binadamu katika mila ya Uislamu, ni shakku fillahi ta'ala min ayi jihati min jihati, ni kuwa na shaka na Mungu kwa namna yoyote. Kwa na shaka na Mungu, hivi kweli Mwenyezi Mungu yupo kweli? Hivi kweli Mungu ili atalifanya, ataliweza hili? Shaka ya namna yote na Mola. Mimi naumwa mathalan, adhana Allah, Mungu atulinde, naumwa kansa, hivi Mungu ataweza kuiponyesha hii kansa hii? Shaka ya namna yote na Mola, hilo linamtoa mtu katika Uislamu. Wa kaan ya'taqida al-insanu wa yatasawwaru bi anna Allah ta'ala ala surati al-insan, na kama vile mtu kuitakidi binadamu kwamba akatengeneza katika dhihni yake kwamba Mwenyezi Mungu yuko katika sura ya binadamu. Tuko pamoja eh? Au annahu jalisun ala kursi, au kwamba yeye Mungu amekaa juu ya kiti kama mtu amevyokaa hivi eh? Fi makani fawqa as-sama, Amekaa juu ya kitu, tena juu ya kitu huko juu ya mbingu, tena asabe ya mbingu saba huko juu kuna kiti chake, akaswawiri hivyo. Au idha itaqada anna lahu shaklan wa surata wa hay'a, au akaitakidi kwamba Mungu analo umbo, sura na namna, kaitakidi hivyo kwamba Mungu iko umbo lake, iko sura yake na haia yake iko. Au itaqada thubuta ma yajibu tanzihi Allah ta'ala, au akaitakidi kuthibiti yale ambayo Mwenyezi Mungu inatakikana atakaswe nayo. Wewe ukathibitisha hilo Mungu analo hilo. Kaljismi, kama kusema Mungu ana mwili, Mungu ana mwili. Na tumesikia baadhi ya watu husema hivyo, Mungu ana mwili, ana uso, ana miguu, ana mikono, ana wa maila dhalika na mengine. Au anna lahu tulan, au Mungu ana urefu, ni mrefu. Au arab, au ana upana, au amqan, au ana kina. Ai ukamwekea Mwenyezi Mungu hududan mutanahiyat au ghair mutanahia, ukamwekea mipaka iliyokatazwa au ambayo haijakatazwa, ukaweka mipaka kwamba Mungu ana mpaka huu. Au shabahahu bi shay'in min al-makhluqat, au mtu akamfananisha Mwenyezi Mungu na kitu katika viumbe. Au itakada anna lahu launan au annahu kalma wal hawa la launa lahuma, au akaitakidi kwamba Mungu ana rangi, kwamba Mungu ana rangi fulani, au yuko kama maji ambayo au hewa ambayo haina rangi, manake maji na hewa havina rangi, akaitakidi hivyo, anakufuru. Au annahu min qabili al-ashyai al-latifati kalhawa, au Mungu ni mfano wa vitu vyepesi vyepesi, yani kama hewa vile. Kitakidi hivyo unakufuru. Au kama moto au mwanga, unakufuru. Au akaitakidi kwamba hii dunia ilikuwepo kabla ya Mungu, unakufuru. Au kaitakidi kwamba Mwenyezi Mungu ana mwanzo, mwanzo wake upo, unakufuru. Au kaitakidi uendelevu wa vile ambavyo alivyoumba Mwenyezi Mungu. Sasa hii dunia ilikuwepo, kabla ya kuwepo ilikuwepo nyingine, kabla ya kuwepo hiyo ilikuwepo nyingine, kabla ya kuwepo hiyo ilikuwepo nyingine, hivyo ukaitakidi hivyo, unakufuru. Yani manake itikadi hiyo inakupelekea kuonyesha dunia haina mwanzo. Pia ukaitakidi kuhalalisha kilichoharamishwa kwa ijmai au kwa nasu ya Qur'ani, ukakihalalisha na kimeharamishwa, unakufuru. Au ukakiharamisha kilichohalalishwa kwa ijma, Pia unakufuru. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo hapa ni kuritadi kwa itikadi, ni mlango mpana, tuchukue machache hayo. Moja ni kuwa na shaka ya sampuli yoyote na Mola, shaka ya aina yote, kwamba Mungu ataweza ili. Ikhwani, na hakika kuna watu huritadi huku anasema neno na anaritadi mwenyewe bila kujua. Mathalan, mtu kamshika mtu yunamwadhibu, labda amepewa mamlaka ya kuadhibu, sasa anamwadhibu, anasema nitakupiga kichapo ambacho hata huyo Mungu wako hawezi kuja kunasua hapo. Huyo amekufuru tayari. Si watu wanasema maneno sana, omba dua zako zote, omba Mungu wako hakutoi hapa, hana uwezo wa kukutoa hapa, takupa kichapo cha sawasawa, Mungu wako hakutoi hapa, hana uwezo huo, huyo ashakufuru. Na turudi kule nyuma tukumbuke kwamba udhuru haumnufaishi, kwamba nilisema nilikuwa sikusudii kukufuru, ule udhuru haumnufaishi. Haya, tuje katika kuritadi kwa vitendo. Tunasema tunaangalia kidogo kidogo, kuja kuritadi kwa vitendo. Mungu atulinde na kuritadi. Ariddatul fi'liyya, kuritadi kivitendo. Hiya alfi'lu alladhi, nacho ni kitendo ambacho yantahiku fa'iluhu, anashusha au anaingia mtendaji wa kitendo hicho hurmatallahi ta'ala, anavunja ule utukufu wa Mola subhanahu wa ta'ala, anavunja zile huruma alizoziweka Mola subhanahu wa ta'ala, au huruma za Mtume sallallahu alaihi wasallam, au za kitabu chake Mwenyezi Mungu. Hapa kitabu amesema ni kitabu ambacho ni ghairu muharraf, kitabu ambacho hakijachezewa, hakijabadilishwa. Kuna vitabu vya Mungu ambavyo vimeshaingizwa mikono, vile vinataka maneno yake kuyatazama kwa uzuri zaidi. Ya malaika katika malaika wa Mwenyezi Mungu, au hukum min ahkami Allahi ta'ala, hukum katika hukum za Mola, au shaira min shairihi, au alama katika alama za dini yake Mola, kazivunja ukazidharau ukazitweza, na hilo jambo akalifanya yule mfanyaji kwa kutaka mwenyewe, si kwa kulazimishwa. Wa huwa yatamattau bikamili quwahu alaqliya, hali ya kuwa anatumia nguvu zake za kiakili, hakulazimishwa. Anavunja heshima ya Mungu, heshima ya Mtume, heshima za zile shaira min shairi alislam, anaziharibu akiwa anataka mwenyewe, hakulazimishwa na mtu yote. Huyu anafanya nini? Anakufuru. Mfano hiyo ni ilqa'u almashafi au waraqati alaiha smullahi ta'ala, ni kutupa msahafu au karatasi ambalo kuna jina la Mungu. Msahafu ule ukachukua ukatupa mahala popote. Na ndio maana kuna baadhi ya watu pamoja na kulielewa hilo, muangalie mitandaoni, kuna kipindi huko mmoja katika baadhi ya maduati alichukua kitabu cha Barazanji akakitupa, akazongwa sana, akamwambia humo kuna Qur'ani, humo kuna majina ya Mungu, kuna alhamdulillah, mashaallah, alikuwa ni mtu yajitambua vizuri, akarejea kwa Mola, akatubia na akatangaza kule kutubia kwake na akataka radhi. Hivi ndivyo Muislamu atakiwa kuwa.
Kataka radhi kwa sababu walimwambia hicho kitabu cha Barazanji kuna Qur'ani humo, kuna aya za Mungu, kuna majina ya Mungu humo, kuna maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam humo, na wewe umekitupa. Akatambua hilo, akatubia, akarejea kwa Mola wake. Mbaya ni pale utakapoelekezwa na kisha ukatae, ubaki umeshikilia hivyo wewe msimamo wako. Haya ni mambo yanakutoa kwenye Uislamu. Wewe utabaki unajiona Muislamu mzuri na nini, lakini la, utakuwa ule Uislamu wako umefanya nini? Umeondoka. Kwa hiyo moja katika mambo ni kutupa msahafu au karatasi ambayo kuna jina la Mwenyezi Mungu mtukufu au jina la malaika katika malaika wake, au kuna jina la nabii min anbiyai katika mitume zake, ukatupa katika uchafu, ukatupa katika najisi, au ukafanya kitendo chochote kinachovunja heshima, kinachovunja utukufu wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, unakufuru. Wa mimma yajibu al-intibah lahu fi hadha al-bab, na katika mambo ni wajibu kuzinduka katika mlango huu ni istimalu al-jaraid wal majallati wa suhuf wa hiya mali'a bi asma'illahi ta'ala maktubun fiha. Katika mambo yataka tuzinduke nayo ni ile hali ya kutumia majarida. Majarida maana magazeti au vitu vingine vyote hivi, makaratasi, sahifa zile ambazo zimejaa ndani mwa majina ya Mungu yaloandikwa. Mfano wewe unaweza kuliona jina kama Abdullah, wewe kana ni Abdullah, sawa, Abdullah, pana jina la Mungu hakuna hapo, lipo sawa sawa, au Abdurrahman, Abdurrazzaq, Muhammad, Ibrahim, Musa, Isa. Haya yote ukachukua lile jarida au sahifa ile ukatupa kwenye najisi, ukatupa mahala pachafu, unafanya nini? Unakufuru. Tumeelewana vizuri? Na mbaya kabisa, wapo watu hutumia magazeti kama tulivyotangulia mwanzo, magazeti kufungia vitumbua, mandazi, nini, na yule yana majina ambayo majina yenye kuwa na heshima kama ya Abdullah. Hayo amefungia mandazi, kaondoka mandazi na si tumeshamfungia, lakini lile jambo wewe umelitia katika unyonge, na kisha yeye amekwenda nalo kienda kutupa kokota na kukutaka yeye. Twasomeshana somo hili ili tutambue namna ya kuulinda ule Uislamu wetu. Uislamu si tabu. Shatamka shahada mbili kwa imani na yakini, umeingia kuwa Muislamu. Kuulinda Uislamu wako ufike nao mbele ya Mwenyezi Mungu ndio jambo zito. Tuko pamoja eh? Na humo inaingia katika mambo ya kuritadi kwa matendo, kusujudia masanamu, kusujudia jua, sawa, kuvaa pia mamisalaba. Hii ni dhambi, ingawa baadhi ya ulama hawajaingiza katika kufuru moja kwa moja, lakini ni dhambi ikiwa umevaa, lakini ukiulizwa umevaa kwa ajili gani, ikawa ni kwa ajili ya itikadi, unakufuru moja kwa moja. Tunaelewa vizuri? Sikuna watoto wa Kiislamu wanavaa misalaba eh? Eh? Wanavaa misalaba yao. Haya, sasa tumalizie Kuritadi kwa maneno, hapa ndo nilikuwa napataka sana mimi hapa kwenye kuritadi kwa nini? Kwa maneno. Ilamu, tambua anna ausa abwabi riddat, tambua kwamba milango mipana katika kuritadi, aktharuha, mingi yake, wuqua, aktharuha wuqua, mingi yake ya ambayo inatokea kwa wingi, huwa riddatul qawliya, ni kuritadi kwa maneno, alhasila bilisani, yanayopatikana kwa ulimi. Kuritadi kwingi kunakopatikana ni sana ni kwa nini? Kwa maneno yanayopatikana kwa ulimi. Haithu takhruju min ba'dhi nnas, pale ambapo yanatoka katika baadhi ya watu, kalimatu, maneno, tuqiuhum fi ridda, yanaowaingiza katika kuritadi, walkufur, na ukafiri. Wala yarauna dhalika dhanban, wala hawaoni ni dhambi, fadlan an kaunihi kufran, sikwambii kuona ni ukafiri, waltidad na kuritadi. Wa aktharu nususi shar'i, na nasu nyingi za kisheria zimebainisha masala ya kuritadi kwa maneno, zinaonyesha kwamba kuritadi kwa maneno ndio kunakotokea mara nyingi mno. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, yahlifuna billahi ma qalu, wanamuapa Mungu kwamba hawakusema. Walaqad qalu kalimatal kufri, na hakika wamesema neno la ukafiri, wakafaru baada islamihim, na wamekufuru baada ya Uislamu wao. Wamesema neno, sikwambi maneno. Qur'ani inasema wamesema neno la ukafiri na wamekufuru baada ya Uislamu wao. Neno moja la ukafiri. Na ndio pale Mwenyezi Mungu akasema, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Waambie Mtume, abillahi. Unaona Muislamu ukicheza na Mungu, kasema Mungu Mungu nini? Unakufuru. Na maneno kuna baadhi ya watu wanasema kabisa kwamba leo nimefanya jambo ambalo nimemtia Mungu wenda wazimu, na kufuru. Leo nimefanya dhambi, tunasikia vijana mitaani, nimefanya dhambi huko Mungu aliko yuko anapiga kelele, umekufuru. Si ni maneno yapo mitaani haya? Nimemtia Mungu uchizi, umekufuru. Abillahi wa ayatihi, kafanya mchezo na Qur'an, maneno ya Mwenyezi Mungu. Qur'ani nini? Hata mimi naweza kusema kama hiyo, umekufuru. Na wanasema watu. Na ndio maana wakati mwingine huwa tuwaambia watu, mtu anapokuwa pengine ana ghadhabu kubwa, ipoze kwanza ile ghadhabu yake kwa maneno mazuri. Nini yafaa kumwambia mswalie Mtume, yafaa, lakini chunga ile ghadhabu yake. Pengine usimwambie mswalie Mtume, wewe akamwambia Mtume Mtume nini, tayari udhuru wa kusema nilikuwa na hasira haumsaidii kitu. Aya ya Qur'ani, aya kitu gani? Makufuru. Mtume mtume nini? Makufuru. Mungu Mungu nini? Makufuru. Tuyasema haya ili tuwe na tabia ya kulinda vile vinywa vyetu. Kwa hiyo unaweza ukasema neno moja la ukafiri, hilo hilo neno likakutoa katika Uislamu. Au ukasema neno ambalo maana zake hazieleweki, lakini zile maana zinaashiria kwenye kufuru, utakwenda kukufuru.
Kwa hiyo haijuzu mtu kusema yale maneno huwa tunasema wakati mwingine, adhana Allah, watu husema maneno mabaya kwa haki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, hasa wamama. Wamama hutamka maneno magumu sana. Unajua ukisema kamwambia mwanao mja wa laana, mja ni wa Mungu, sawa? Sasa mja wa laana, kwa hiyo laana ndio Mungu au? Mjukuu wa Subhana, Subhana katakasika Mola, Subhana alladhi asra, katakasika Mola. Kwa hiyo Mungu manake kwa maelezo yako yuna mtoto na mtoto amezaa kupatikana mjukuu au? Kwa lazima tuchunge vitendo, itikadi zetu tuzichunge, tuchunge vitendo, tuchunge maneno, na kuritadi kwingi mno hupatikana kwa kutumia nini? Mara nyingi hupatikana kwa maneno. Kwa tulinde ndimi zetu ikhwani. Na somo hili ni pana sana, nichukue fursa ya kuishia hapa. Tuache nafasi ya baadhi ya masala machache tutakayoweza kuyajibu tutajibu, yale hatuwezi tutasema ile hatuliwezi. Sio kila kitu tunaweza, tutauliza kisha tutapata majibu. Kwa hiyo maneno ni kuchunga, na unapoambiwa mfano umetamka neno likawa ni neno baya kabisa, ukaambia yule neno baya, usifanye nguvu kwamba wewe uko na elimu sana, wewe unajua sana, watu wote wakwambia hilo neno baya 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 baya, watu wa nchini kwako, nchi nyingine mbalimbali wakwambia baya baya, wewe unang'ania hii, wewe ni hiyo, wewe una elimu gani? Ya una elimu ya kuzidia watu wa dunia nzima hii? Basi ona aibu, wakwambia hili neno mbaya, hili halifai, hili neno laweza kutoa kwenye Uislamu, neno baya, lakini unang'ang'ania tu kwamba ndio ujemedari. Kwani ukisema mmekosa kuna shida gani? Ukisema mmekosea kuna shida gani? Nisamee. Kwani nakupeni mfano mzuri, yule mtoto wa Nasorobashu alipoambiwa umetupa barazani chini, umefanya kitendo kibaya na nini na hivi na hivi, akaomba msamaha, akatubia kwa Mola wake, akaomba radhi. Haya, kimeharibika kitu gani kwake? Kuna kilichoharibika? Haya, wewe mbona wasema neno gumu tena kwa haki za wakeze Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, na kila mmoja yukwambia ili jambo baya, neno baya hili halifai. Wasiokuwa wenye ilmu kidogo, wenye kuwa na ilmu, wenye kuwa na ilmu kubwa, na mashekhe wakubwa na masharifu pia, we utaki tu. Tusiwe hivyo ikhwani. Kwanza mtu anapokuambia kitu hichi umekosa, ni kwamba anakupenda, ndio maana anakuambia. Na hatari iko hivi, ukafanya israr, yani ukaendeleza yale maovu, ule ubao uliofanya, ukaona ndio hivyo, unachokwenda wewe ni kuporomoka. Utaporomoka taratibu, ndio mambo ya Mungu yalivyo. Maana wewe umefanya jeuri na Mola, kwa utaporomoka taratibu, thumma radannahu asfala safili, utakuwa chini kabisa mpaka itafika mahali unauza nimefanya nini, nimekosea wapi? Utakwambia rejea, fikiria ulifanya nini. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atupe taufiki. Tulipopata ni kwa fadhila za Mwenyezi Mungu na mtume na walimu zetu. Tulipokosa ni ilmu yetu ndogo na uelewa wetu mdogo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki kwa haya tuliyozungumza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tutaacha nafasi ya maswali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuna shida za mambo makubwa pia tumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kisha kwa swala za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam tunayaendea majambo. Mungu atupe taufiki inshallah. Tunakaribisha maswali kwa yule ambaye ana swali.
Kila la kheri na kwa umri wenye tija na manufaa inshallah.
Amin ya Rab. Amin ya Rab.
Swali. Naam. Al-Habib Muhib Abdullah bin Lahwi al-Hussein.
Naam. Naam.
Mashaallah. Swali akhi ni sasa mathala mtu Muslim kamwambia mzee Muislamu kuwa swala kitu gani bwana? Umeshafanya kazi kwa swala. Chagua mbili kati ya kazi swala mbili matatu. Muslim moja. Swala pili, Muslim mwambie mzee kafir. Swala mzee mwambie mzee kafir.
Eh?
Na kitu ambacho wako kufanya kitu ambacho tofauti na mzee kafir. Sasa hii vipi kumwambia mzee kafir na Muislamu? Je, shida katika Uislamu ama la katika Uislamu?
Sawa. Tumetoka kusoma hapa kwamba mtu yoyote akashusha heshima au utukufu katika vile vitukufu alivyovitukuza Mola, swala kitu gani? Tunamfuata. Rejea kauli yako, unasema kwa maana ipi swala kitu gani? Tunamtaka atubie. Kingangania na kauli yake swala kitu gani? Lazima umbaye, kwa sababu anasema swala kitu gani, akawa na maana swala kitu gani? Swala mnyama wa porini. Wafahamu? Swala mnyama wa porini, eh? Swala kitu gani? Unamaanisha nini? Hii swala tano zilizofaradhishwa kwetu tunazoziswali ndo hizi ambazo unasema kitu gani hazina maana yote? Akisema ndo hizo hizo hazina maana yote, tayari pamoja. Lakini lazima anasema swala kitu gani? Anaweza kana anaonyesha swala wa porini ule. Sawa sawa, eh? Halafu pia haifai kumuita Muislamu mwenzio kafiri wewe. Haifai. Kusema neno la kafiri linapotoka kwa mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kwamba ikiwa si yule unamwambia ni kafiri, basi litastahiki kwako wewe. Kwa hiyo mmoja katika nyinyi atastahiki kuwa na ukafiri. Kwa hiyo haifai kumwambia mwenzio sarahata wewe mkafiri wewe, isipokuwa pale atakapoonekana kwamba ametenda vitendo ambavyo vinampelekea katika ukafiri na ameambiwa na kisha amefanya inadi, hapo sawa.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwanza habibi, kuombea dua Mwenyezi Mungu azidi kukupa umri mrefu
Amin ya Rabb. Atupe umri mrefu sote.
na wote walioshiriki vikao hivi, basi Mwenyezi Mungu azidi kuwapa na umri mrefu wa kutumia vikao hivi.
Amin ya Rabb.
Jina langu naitwa Shamisi Rashid. Sasa Alhabibi, swali langu, kuna watu ni Waislamu hawataki kufanya ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, hawa nao katika hukumu za Mungu wanahesabika kwa vipi? Kwa sababu unasema watu hawataki kuibadisha nini katika kuingia ukafiri. Je, na hao ambao ni Waislamu hawataki kufanya ibada, je, hukumu zao ziko vipi?
Tayeb, tunarudi pale pale. Yule ambaye hataka kufanya ibada lazima afuatwe, aombwe, atubie, aambiwe kutubia. Akikataa kwa maneno ya inadi ya kufuru, anakufuru. Kuna ile kukataa kwa kufuru, ibada nini, swala kitu gani, mimi sina mambo ya kuswali, sitaki chochote, ni upumbavu, puzi mtupu. Lakini anaweza akafuatwa akasema niombeeni Mungu, niombeeni dua. Simeelewa vizuri, eh? Kwa hiyo ni lazima afuatwe, atafutwe, aombwe kutubia, aache ile tabia ya kuacha kuswali. Kama atasema maneno ya kikufuru, kwa sababu hapa kitakachomuingiza katika kufuru ni yale maneno atakayokuwa amefanya nini, ameyatamka. La amesema niombeeni Mungu, swali ni wajibu kwetu lakini sasa ndio tuna mapungufu na ni maneno kama mfano wa haya, huyu hawezi kukufuru. Wallahu rasuluhu.
Ayubu bin Said. Naam.
Swali langu nilikuwa nauliza kwamba huyu sasa yeye ni mathalan kwamba ameshika upanga, unamwambia hivi, sema Uislamu sio dini ya Mungu, usiposema kata shingo. Sasa unaweza ukazungumza, lakini ndani ya moyo hujaamini.
Ndio.
Sasa pale shehe akashika upanga ule, usiposema.
Na ishakata wengine hapo nyuma. Sawa. Huyu mtu anakuwa ni mukrahu. Mukrahu. Mtu mukrahu haingizwi kwenye kufuru. Na yuko sahaba alifanya hivyo, Ammar bin Yasir. Paka Mtume akamuuliza, je, wakuta kwenye moyo wako vipi wajiona? Akasema mimi niko sawa, imani yangu iko sawa sawa. Mtume alimwambiaje? Kwamba kama itatokea tena fanya. Hadithi iko hapa katika kitabu. Kwa hiyo kama hapo tunazungumzia ni yule mtu anofanya yeye mwenyewe kwa kutaka mwenyewe na nguvu yake ya akili ipo, hajalazimishwa na mtu yoyote. Ama mukrah haingii hapa. Na Qur'ani imekuja vile. Mtu anayemkufuru Mwenyezi Mungu akutaka mwenyewe ni kafiri. Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Ila yule amelazimishwa na moyo wake umetulia katika imani, huyu hakufuru. Tuko pamoja ikhwani? Kwa hiyo kule kukufuru ni jambo ambalo utakuwa wewe umelifanya mwenyewe kwa mahitaji yako mwenyewe na nguvu zako mwenyewe bila kulazimishwa na mtu yoyote. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
Naam, kuna
Wa alaykum salam.
Shukuru Shekhe kutokana na swali langu ilikuwa huyu Muislamu aliyeritadi baada ya kuritadi tu, kama alivyozungumza Shekhe, automatically ndoa ile inakufuru. Sasa anataka kurejea katika Uislamu, tena kwa waumini. Sasa kuna maneno yanasemekana kwamba akitaka kurejea tena katika Uislamu auawe. Hii hukumu hapo imekaaje?
Sijaelewa kwamba
Kwamba huyu alioritadi amesharitadi, kwa hiyo anataka kurejea tena katika Uislamu, anataka kurudi tena baada ya kuritadi, anataka kurudi tena katika Uislamu. Lakini kuna baadhi ya mashehe wanasema kwamba huyu akitaka kurudi auawe. Hiyo hukumu hapo nisielewa imekaaje.
Hadithi tulitangulia kuisoma hapa wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amemtuma Muadh kwenda Yaman. Akaambia akamwambia mtu yoyote akiritaji mrejeshe kwenye Uislamu, mlinganie maana. Akikataa fadribu unqa, kate shingo. Yule huyu mpaka anaamua kusilimu, manake tumemlingania ameshafanya nini? Sasa huku kumuua tena kunatoka wapi? Na Mtume anasema akikubali basi. Sawa sawa. Huyu madamu atakusilimu hauliwi tena, ni pale atakapolinganiwa akakataa. Wallahu.